Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu siku ya leo ikiwa ni Jumapili ya pili ya mwezi huu wa 4 mwaka wa 2021. Jina langu ni John Mwangi. Mimi ni mchungaji hapa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Nakuru mjini, kanisa ambalo tunaliita Revival Center ambalo liko katika nyumba ya Pekas Building orofa la 5. Kama vile nilivyokuahidi ya kwamba nitaendelesha ujumbe wangu, na kwa hivyo nataka ni kuletee sehemu ya pili ya ujumbe wangu ambapo niliupa kichwa chake kizazi cha kiungu. Na pia tukagundua ya kwamba pahali kuna kizazi cha kiungu kuna wengine pia wamejichagua na wakawa ni kizazi ambacho kimeamua kuwa kizazi cha uovu, kizazi ambacho hakimpendi Mungu. Na tukasema kwa kila kizazi kuna matukio yake. Wewe ukiamua kuwa kizazi cha kiungu, kizazi ambacho kinampenda Mungu, kizazi ambacho kinafanya mambo ambayo yanahusiana na Mungu, kuna matukio yake, kuna faida yake. Pia wale ambao wamechagua kuwa kizazi cha uovu, wanafanya vile wanavyotaka, wanatembea vile wanavyotaka, wanaongea vile wanavyotaka, hawajali kama aidha wanamfurahisha Mungu ama hamfurahishi. Hawajali kama wanakosea watu ama hawakosei watu. Badala yake wanafanya uovu mwingi, pia kuna matokeo yake. Na kwa hivyo ninapoingia katika sehemu ya pili ya mafundisho haya kuhusu kizazi cha kiungu, ninataka nisome neno la Mungu katika Hesabu 32 aya yake ya 13. Nasoma Hesabu 32 aya yake ya 13. Maandiko yanasema, na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Nasoma tena, maana leo ninaleta kwako neno, sileti hadithi, naleta neno la Mungu. Nisome tena. Maandiko yanasema, na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Nimesoma neno na pengine ukilisikia litakuofisha ama litatuma uwe na uoga wa aina fulani. Maana neno la Mungu mara mingi likinenwa linafurahisha mioyo na mara nyingine linatuma mtu ahofu Mungu. Hapa maandiko yanasema kuhusu wana wa Israeli waliotolewa Misri kwa nguvu za Mungu. Mungu alipoona watu hawa wanastahili kuokolewa na kutolewa mikononi mwa Firauni, alifanya kila juhudi akitumia mtumishi wake Musa na pia ndugu yake Haruni na kuwatuma Misri na kuwaokoa wana wa Israeli.
Na alifanya miujiza mingi. Sina wakati wa kutaja miujiza aliyofanya, lakini kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia wanaweza eleza na kujua ya kwamba Mungu alifanya miujiza mingi pale Misri. Na baada ya kuwatoa Misri, wana wa Israeli walichagua kuwa kizazi kiovu, kizazi ambacho hakikumpenda Mungu, kizazi ambacho kilifanya kila aina ya mambo iliyowapendeza wao, lakini sio mambo yaliyompendeza Mungu. Na hapo tumesoma maandiko yanasema hasira ya Bwana. Ninasoma Biblia ya Kiswahili na neno Bwana limeandikwa kwa namba kubwa. Kwa wale ambao ni wasomi, we say capital letters. Capital letters means that he is Lord, the Lord of Lords. Bwana in capital letter. Na maandiko yanasema hasira yake ikawaka. Na hasira yake ilipowaka, kwa sababu watu hawa walichagua kuwa kizazi ambacho ni kiovu, kuna mambo kadha wa kadhaa yaliyofanyika, ya kwamba maandiko yanasema Mungu aliacha watu hawa watembee huku na huku. So we can say they were astray. Walikuwa watu wamechanganyikiwa. Lakini ni kwa sababu gani walichagua kuwa kizazi ambacho hakimpendi Mungu, kizazi ambacho ni kijeuri, kizazi ambacho ni kizazi ambacho kilifanya kila aina ya tabia ambazo ama ambayo haikumfurahisha Mungu? Na kwa hivyo Mungu alifanya wawe watu ambao waliozunguka zunguka. Ndugu yangu, dada yangu, wewe unanisikia na wewe unanitazama, ukitaka Mungu asiachilie maisha yako yawe ni ya kuzunguka zunguka huku na pale. If you want your life not to be astray, to move here and there, ni uchague kumpenda Mungu. Uchague kizazi chako kiwe ni kizazi ambacho kinampenda Mungu. So maandiko yanasema Mungu aliachilia wana wa Israeli wazunguke huku na huku, wakatembea huku na huku jangwani. Na niseme hivi, kusudi la Mungu la kuwatoa wana wa Israeli Misri haikuwa waishi jangwani kwa miaka hiyo yote, haikuwa. Lakini kwa sababu ya ugumu ya mioyo ya wana wa Israeli ama kizazi kiovu katikati ya wana wa Israeli, Mungu alisababisha wakae miaka 40. Na maandiko pia yanasema ya kwamba sababu ya Mungu kuacha watu hao ama kizazi hichi kiovu kikae katika jangwa miaka hiyo yote 40, kusudi yake ilikuwa ni kwamba kizazi kiovu kife, kiishie jangwani. My God, Mungu atusaidie, Mungu anisaidie nisiwe kizazi kiovu ambacho Mungu atasababisha nikwame, nitembee, nizunguke zunguke, sijui mbele wala nyuma, ili kwamba niishe, maana mimi ni kizazi kiovu. Maandiko yanasema walizunguka kwa muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima. Oh my God. Maandiko yanasema kizazi kizima, hakuna aliyebaki. Hakuna aliyechagua kuwa kizazi kiovu aliyebaki. Mungu alihakikisha wote wameisha huko jangwani. Kizazi kizima kiliisha huko jangwani. Na maandiko yanasema hivi, Maana kizazi hicho kilikuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana, kikaisha kuangamia. Ninahubiri kuhusu kizazi cha kiungu. Kizazi cha kiungu ni kizazi ambacho kimechagua kufanya yanayompendeza Mungu, yanayofurahisha Mungu. Kizazi ambacho kimeamua kumtii Mungu. Kizazi ambacho kimeamua kusikia lolote Mungu analolifanya, analolisema na wanafanya. Na kwa hivyo jambo moja nimepata kugundua, ndugu yangu, dada yangu, ni kwamba ukichagua kuwa kizazi cha kiungu, maisha yako yatakuwa marefu.